Nikavaa baibui ile mikabu, yani nikavaa kama mtoto wa kike. Mdao mimi nilikuwa sina ndevu hivi, sasa nimeshakuwa na ndevu. Alivyoondoka kama ndani ya dakika 4 akawa amekuja na masela wanne ambao ni mbavu wote, mvue nguo mfanye mapenzi ya hadharani. Wakaanza kunipiga. Wakanipiga, wakanipiga.
Kipigo.
Yaani walinipiga yani kipigo yani kibaya sana, yani walinipiga.
Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV kwa mara nyingine tena leo ndani ya kipindi chetu kipya kabisa kinaitwa The Heartbreak. Yani tunakutana na watu ambao wameweza kuumizwa mioyo yao kwa namna moja ama nyingine, na aidha watu ambao waliwahi kuwapenda sana, watu wa karibu, mke, mume, mpenzi na vitu kama hivyo. So tumekutana na brother hapa, kijana ambaye yeye bwana aliwahi kumsomesha kabisa msichana lakini pia baadaye akaja akamkataa mbele za watu, mbele ya mama yake mzazi, na akapiga moja kati ya matukio makubwa na mazito akaweza kumpelekea kwenda kufanya vitu vingine vya kinyama zaidi, mpaka leo hii anakuja kutuelezea historia yake. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Wema kabisa.
Kwema sana.
Naona umenyuka ile umetupia sana.
Kama kawaida yangu tu.
Okay, kwa asiye kufahamu kwa majina unaitwa kama
Kwa majina mimi naitwa King Badi Tajiri.
King Badi Tajiri.
Ndo jina langu hilo.
Sawa sawa. Sasa bwana King Badi Tajiri, watu wanapenda kufahamu kwamba heartbreak yako ilikuwa ya namna gani? Yaani uliumizwa vipi moyo wako katika mahusiano yako? Historia ilianza vipi?
Da, yani kiukweli nilivyoumizwa mimi niliumizwa vibaya sana kwa sababu yani ilivyoanza, kwa sababu kabla kwanza yote mimi nilikuwepo tu mwanaharakati wa kawaida, ila mimi nilikuwepo conductor wa daladala, nilikuwepo daladala langu mkanda wake ulikuwepo Gongo la Mboto Masaki. Sasa ndo kazi ambayo nilikuwepo nafanya kazi hapo.
Gongo la Mboto Masaki.
Gongo la Mboto Masaki. Sasa baada hapo unajua tena kipindi kile ilikuwepo yani ni msimu wa mvua, yani mvua ilikuwa inanyesha sana, tunajua kugombea magari nini, inakuwa pole msongamano. Sasa siku moja ikawa kama siku moja yani ikawa ni kama bahati mbaya ama bahati nasibu, muda ambao tumefika pale stendi, sasa unajua ile katika kugombea zile gari, sasa mwisho wa siku watu wanakuwepo ni wengi abiria. Sasa mimi nimekaa kwenye kiti yani kama conductor. Sasa mwisho wa siku yani nikaa nimemwona mwanadada mmoja akawa ameongea kwamba kaka, naomba niwekee hiyo kiti nitakupa buku. Sasa mimi nilivyosikia hivyo nikawa nimeona kumbe hela tena. Mimi nikaa nimesema kwamba basi haina shida na kuwekea watu wakagombea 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 wakagombea. Siti zote mle ndani zikawa zimejaa kwenye gari. Sasa yule dada ndo akawa mwisho na naye akawa amepanda, nikaa nimempa
Yaani umwaie city.
yani nimwaie.
Anakulipa buku ninja ya nauli.
Ndio hiyo hapo ni nje ya nauli. Alivyopanda akawa amekaa pale kweli buku langu ile pale akawa amefanyaje, akawa amenigeia. Baada hapo kweli abiria wakawa wamejaa, wengine wakawa wamesimama, tukaanza zetu safari, tukawa tumeondoka hivyo. Sasa mwisho wa siku yule dada nikaanza kupiga piga naye story, namuuliza maswala ananijibu vipi, habari yako nini na nini, tunasalimiana kwa sababu ile siti ilikuwa kabisa ni yani mlangoni kabisa, ile mlangoni pale
Pale kwa conductor pale mbele.
pale kwa conductor pale mbele. Sasa baada hapo nikawa nafanyaje, napiga piga naye story pale, napiga piga naye story, tunapiga story, mwisho wa siku nikaa nimeona kwamba ni maongezi yake na kwangu ni kama vinaendana fulani katika kupiga piga story. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanyaje, kujiongeza kama mtoto wa kiume. Nikaa nimwambia bwana, nigaie namba zako za simu. Akamnigaia namba zake za simu. Tukawa tumeendelea na safari. Alivyonipa namba za simu, kwa hiyo hapo story kama fanyaje ikawa imeishia hapo, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakihitaji nimeshakipata. Tukawa tumeondoka, mwisho wa siku tukawa ule pale alikuwepo mkali tena alikuwepo mzuri, yani mzuri, yani kiasi wale watoto wa 2000 wale ndo kama wale pale, tena alikuwepo mzuri zaidi ya maelezo, yani kishape, yani ipo vizuri, mipsi ipo fresh tu.
Alikuwa mkali.
Mwisho wa siku tulivyofika pale Boma akawa ameshuka, alivyoshuka pale nikaa nimempungia tu mkono kama ameondoka, ila muda huo nauli tena sikuchukua. Kwa sababu mimi sinajua kwamba na lengo gani tofauti na ile ambayo niliyomwaia siti, akawa amenigeia ile buku. Kwa hiyo nauli pale tena sijachukua. Tukawa tumeondoka. Kwanza tukawa tumeenda siku ya kwanza mimi sijamtafuta kwenye simu. Siku ya pili ndio ile pale nilikuwa nimepumzika, nipo zangu magetoni, nikaa nimemcheki, vipi safi, mambo yaendaje, poa, mzima mzima afya. Nikamwambia bwana, mimi naitwa King Badi Tajiri. Akawa amestuka, tangu lini mimi nikapigiwa na tajiri simu? Nikamwambia mimi sio tajiri wa pesa, ila ni tajiri tu wa jina kama jina. Hilo tajiri ni tajiri jina, sio tajiri wa pesa. Akawa ameniambia sawa, ehe.
Wewe namba zangu ulizipateje? Nikamwambia mimi ndio yule ambaye conductor ulionipa siku ile baada ya kuwaia city. Akawa amecheka sana. Habari ya siku nyingi, salamu. Tukapiga piga sana story, yani tukaongea sana. Mwisho wa siku tena unajua mimi ni mtoto wa kiume na hivyo vitu, yani vitu ambavyo mimi navipenda sana. Kwa hiyo wanawake. Kwa mimi mwenyewe nikaamua kujiongeza sasa. Katika kujiongeza nikamwambia bwana, mimi nakuhitaji. Yani mimi nahitaji wewe mpenzi wangu, mimi nakupenda. Kwa hiyo tunafanyaje? Kama niambia siku moja tu umeniona kama kawaida yao, siku moja tu umeniona na umeanza kunipenda inakuwa sio vizuri nini na nini. Kaongea maneno kibaya, nikamwambia hapo sijalisha, hata siku ya kufa ni siku moja, siku ya kuzaliwa ni moja. Yani kila kitu, hakuna mtu ambaye anafanyaga vitu mara mbili, yani waga ni moja tu. Yani hata kama ungesema kwamba mimi nipo nataka nioe mke ule uliomuoa wa kwanza ndio mke, hata kama ukimoa wa pili, wa tatu, wa nne, yani watu wanakuwa kawaida, yani ule wa kwanza ndio mtu ambaye anaheshimika. Kwa hiyo maneno yangu ni yale ya kwanza ndio yenye heshima na ndio yenye nguvu kwako. Kwa hiyo tukapiga piga naye pale story, demu akamekubali. Katika kukubali kweli, siku ya kwanza ikawa imepita, tukapiga piga story nini. Tena bahati nzuri kitu ambacho nilikuwa namkubali ule demu alikuwepo hana tamaa. Sio kama mademu wengine unaweza kuongea naye ukamwambia nakupenda, yani ukimwambia asubuhi, mchana tu utasikia bana mimi na shida 10,000 na shida 15,000, mara kodi imeishiwa, mara sijui umeme umekata. Kwa hiyo process zinakuwa kibao. Yule akuwepo na tamaa kama zile. Kweli siku ya kwanza ilivyopita, siku ya pili, siku ya tatu nikampigia simu mwenyewe, nikamtumia vocha, kama vocha bwana, chukua vocha hiyo hapo, nikamtumia 2000, akaniambia asante. Tukapiga piga story, kumbe demu akaona kwamba huyu mtu kumbe ana moyo na mimi, kwa sababu kipindi kile ambapo nimeanza mahusiano naye, yani alikuwa kwamba yani kama mzito mzito fulani. Sasa baada ya kuona vile akaona kwamba kumbe huyu mtu anaonekana kwamba ana nia na mimi. Kweli mwisho wa siku yule demu yeye mwenyewe kuna sometime alikuwa ananipigia simu, katika kupiga piga simu tulikuwa tumepanga kwamba bana siku moja mimi nahitaji tuonane mimi na wewe. Akaniambia pia mimi nikamwambia bana njoo. Akaniambia sasa mimi siwezi nikaja nyumbani kwenu, familia yako kama wazazi wako sijui na nini. Nikamwambia hapa mimi napoishi nimesema wao kwamba ni home kwa sababu ndo napoishi, ila mimi naishi mimi kama mimi msela. Angalia nisije nikafumania hapo, mwisho wa siku nikaja nikapigwa kama kawaida yao tu wanawake kauli zao.
Kujihami.
Kujami kama vile angalia nisije nikapigwa, kumbe una mwanamke wako ama una mkeo ama mkeo kasafiri ndio umeamua kuniita mimi. Nikamwambia mimi sina mke wala sijaikuoa. Kuja nyumbani pale kwa kama mbona nyumbani, mwisho wa siku mahusiano mimi na yeye akaanza. Mwisho wa siku hadi mimi nikaenda nyumbani kwao, mama yake akawa amenifahamu na mimi nikawa nimemfahamu mama yake, tukapiga sana story, mama yake akawa amenikaribisha. Sasa baada hapo kumbe alikuwa ameshafanya, alikuwa anahitaji nini ada ili aende chuo. Sasa baada hapo akawa amenieleza matatizo yake, bwana mimi hapa nimekwama na ada, nilikuwa nataka nisome chuo. Kwa hiyo hapo mimi naomba unisaidie kutokana na mazingira. Kwa nilivyofika kwale kwao nikakuta mazingira kweli ni mabovu, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya conductor. Kwa mimi nika najipiga piga pale nampa hela kweli, yani nikasupport, yani asilimia katika 100%, yani kama 90% mimi nimemsupport yule mwanamke, yani kumsomesha mimi. Kweli nimemsomesha, tumeenda hivyo tumeenda hivyo tumeenda hivyo, kweli demu akasoma huko anaenda shule na mimi huko nafanya harakati zangu hizo za upambanaji. Tumeenda mwisho wa siku nikaa nimemsomesha yule mwanamke hadi akamefanyaje, akamemaliza chuo. Sasa alivyomaliza hiyo hapo chuo, mwisho wa siku ikatokea siku moja kwamba alivyorudi ile alivyotoka shule akawa ameenda kwao. Alivyokwenda kwao sasa, kwamba siku moja kwamba mimi nikawa nimesema kwamba subiria niende kufanyaje, niende kumtembelea, kwa sababu alivyofika hajanipa taarifa kama yeye kafika. Sasa nikasema kwamba subiria sasa niende nyumbani kwao kumtembelea. Ila sasa mimi nafika nyumbani kwao pale kumtembelea, nikaa nimemkuta huyo mwanamke wangu ambaye ndio nilimsomesha huyo hapo mwanadada, nikaa nimemkuta mamake na jamaa fulani hivi msela. Sasa baada ya kufika pale nikaa nimepiga hodi, nikaa nimewasalimia ule jamaa tu ndo akamfanyaje, akameitikia, wengine hawajaitikia, akamekaa kimya. Sasa nikaa nimejiuliza kuna nini? Mwisho wa siku yule mwanamke kitu ambacho alichoniambia, kama niambia bana, kuanzia leo King Bad mimi sikupendi, na mimi nina mpenzi wangu ambaye nayempenda.
Umetumia gharama za kumsomesha.
Yaani mimi nimetumia gharama nyingi sana za kumsomesha mamake mwenyewe, nilikuwa namsaidia kipindi ambako Remo yupo anaenda shule, yule mwanamke mimi nilikuwa namhudumia mamake, kwa sababu kwao hali ilikuwa ni mbaya sana, ni hali ya kimaskini.
Huyo jamaa ulimkuta alikuwa tajiri ama alikuwa
Ule jamaa kweli nilivyomkuta katika mazingira pale, ule jamaa alikuwa tajiri na kweli alikuwa alinizidi uwezo, kwa sababu nilivyofika pale nimekuta kabisa gari imepaki pale, alafu wenyewe wapo zao ndani wanafanyaje, wanakula pale.
bwana kondakta Kapuku?
Sasa mimi mwenyewe hapa ni conductor tena kapuku, si unajua kazi yetu si conductor, yani ukifanya hivyo kazi hadi saa 6 hiyo saa 7 ukilala hapo hivi, yani hamna kuoga, yani wewe unalala tena hivyo hivyo, unaamka asubuhi na ile jasho inakuwa sio vizuri.
Alikuwa anaitwa nani huyo binti?
Huyo binti alikuwa anaitwa Aisha.
ndio jina lake.
Aliupiga sana moyo wako.
Yaani Aisha ni mwanamke ambaye aliniumiza sana moyo wangu, tena kaniumiza kweli. Baada hapo Aisha kama nitamkia kwamba bani, kuanzia leo sitaki unijue na mimi nisikujue, na nyumbani kwetu usije ukafika.
Umeachwa.
Yaani mimi ni yani hapo ndo nikaa nimeachwa kabisa. Kama niambia nimeshampata mwanaume mwingine ambaye ninayempenda, ambaye ni msomi mwenzangu, ambaye mimi na yeye tunaendana na tumeshapanga ya kwetu.
Pigwa tu.
Kwa hiyo hapo hivi nikaa nimepigwa. Sasa mwisho wa siku hapo nikaa nimeona kwamba ni moyo yani unaniuma sana. Yaani kweli moyo uliniuma hadi mama yake mwenyewe akasema kama mwanangu ameukataa basi aishe, kwa sababu mimi
Na mama naye alikuwa anasema hakujui.
mama mwenyewe alikuwa anasema kwamba kwa sababu mama kitu ambacho alichokiongea kwamba mimi mama alikuwa anajua, ila mama alikuwa anaongea kwamba mimi nimekupenda kwa sababu ya huyu hapa mtoto. Yaani mimi nimekujua kwa sababu hapa mtoto. Kama yeye amekukataa, kwa hiyo haina haja ya kulazimisha. Kwa hiyo utafuta mtu mwingine ambaye unafanyaje, unaendana naye.
Maskini mwenzako.
Yaani maskini mwenzangu ambaye anaendana naye kiazi. Sababu anasema yani mama fadhila zote ambazo nilizomuonesha ama nilizomfanyia kila kitu, ila bado ananiona kama mimi sifai. Hadi mtoto wake anafika chuo anakuja kukumbana na mwanaume ambaye ana pesa ni kwa sababu yangu mimi, yani nguvu zangu mimi nimemsomesha yule mwanamke. Kweli roho ikawa imeniuma sana, yani iliniuma zaidi ya maelezo. Sasa baada ya hapo mimi nikaamua zangu kurudi, kwani mimi nitafanyaje? Nikaamua kurudi, yani nikaumia, yani kitu yani kama kitu kama siku tatu nipo ndani, yani siku sijaamsha gari, sijaamsha gari, nipo zangu ndani, nimefanyaje, nimetulia, hata kama nikipigiwa simu yani sipokei, yani roho inaniuma sana. Hapa mimi nafanyeje? Mwisho wa siku bado hapo nikaa nimeona kwamba yani masuala yani ya wanawake yani sio masuala yani mazuri. Mwisho wa siku tu mimi mwenyewe nikaa nimeapa katika moyo wangu kwamba bani mimi kuanzia leo sitaki tena kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule. Yani mimi nitakuwa ni kama kawaida, yani nitakuwa tu kama yani kwamba kusema kwamba niwe na mwanamke ambaye ni permanent, najua huyu ni wa kwangu kabisa, mpenzi wangu permanent, hicho kitu mimi nikaa nimekifuta.
Yaani wanawake ukawa umewachukia.
Ndio, yani mimi wanawake nikaa nimewachukia sana. Yani hicho kitu yani hadi leo hii hapa ambao mwandishi wa habari unavyonioji hivi. Yani kuanzia hadi muda huu hapa mimi sinaga mwanamke yoyote yule na wala mimi sina mpenzi. Yani mimi naishi mimi kama mimi, nikaa nimekata mazoea na wanawake.
Stare yako ikawa nini?
Sasa mwisho wa siku hapo starehe yangu mimi ikawa ni pombe, na ndio maana mimi katika maisha yangu yani mimi napenda ni pombe sana zaidi ya mali. Yani starehe yangu mimi ikawa ni pombe, na mimi mwanamke wangu mimi ni pombe. Yani kila kitu kwangu mimi ni pombe.
Unakula bia.
Yaani mimi nakula bia, yani nakula sana pombe. Yani hata kama ningesema kwamba labda nipate rafiki wa kike ama wa kiume, yani atakuwa ni rafiki wa kawaida, ila mimi huyo kwangu aweze kuwa na thamani zaidi ya pombe, kwa sababu mimi napenda pombe baada ya kuona kwamba nimenyanyasika kama vile.
Ukawa mlevi.
Yaani nikawa mlevi sana, na hadi leo hii hapa mimi nakunywa pombe sana. Yaani usiniambie kitu chochote kile tofauti na pombe, yani mimi siwezi nikakuelewa. Kwa hiyo masuala mimi wanawake mimi sinaga hata hizo habari.
Kwa Aisha akawa ameugaragaza kabisa moyo wako.
Aisha yani aliniumiza sana, ndo ambalo pelekea kwamba mimi nikaa hivyo. Mwisho wa siku sasa, baada ya hapo nikaa nimeachana na masuala ya wanawake. Kwa hiyo mimi nikawa nakesha tu baa, mimi naenda zangu baa, mimi nakunywa na wanangu, nalewa sana. Siku nyingine naamsha gari, siku nyingine siamshi. Yani nikaona hadi sehemu ambako nilikuwa napanga hadi nadaiwa kodi. Yaani nafika hadi stage nadaiwa kodi, napigiwa simu ndio amshe gari, yani nakuwa ni kama sijielewi vile, yani kama nachanganyikiwa. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ni ya pombe hivyo hivyo, nikaa nimeenda hivyo pombe pombe pombe. Sasa mwisho wa siku nikaenda kwenye baa fulani, nikaa nimeingia katika hiyo baa, nikaa nimetulia. Nilivyotulia pale, yani nipo na mawazo yangu, yani nipo nawaza kwamba mimi nafanyaje kuhusu swala la wanawake. Nilivyotulia pale kwenye ile baa, akaja mhudumu. Alivyofika pale akamenisalimia, akameniambia kwamba baba ni yule mwanamama ambaye yupo pale anauliza kwamba upo na nani? Mimi nikamwambia hamna, hapa hivi nipo peke yangu, ile nimekuja tu kwamba kutulia, kusikilizia tu kupotezea muda. Akaniambia hapo, akaenda kwa yule mwanamama, sijui kama yule mwanamama ndo aliyomtuma, akamfikishia hizo taarifa. Mimi kazangu mezangu tu ya kipekee, yani kama nina mawazo fulani nipo nawaza. Mwisho wa siku nikaona bia zinakuja, nikaanza kunywa, nikanywa, nikanywa. Kama nikamuuliza kwamba hizi bia zimetoka wapi, kama niambia yule mwanamama akakuagizia. Ni mwanamama ni mshangazi kabisa, ni mkubwa tu. Mwisho wa siku mimi nikaenda hivyo hivyo hivyo. Mwisho wa siku yule mwanamama akatoka pale akasogea hadi sehemu ambako nipo. Yaani mshangazi, yani ni mkubwa kabisa.
Shangazi huyo.
Mimi naweza hata kwamba mamangu anaweza akawa mdogo. Alivyokuja pale, ila yupo vizuri.
Iko vizuri.
Yaani unajua tena hii mishangazi ya hivi sasa nipo vizuri, ka shape nini, yani safi tena mzuri zaidi ya maelezo. Kwa hiyo baada hapo kweli mimi nikaa nimeongea naye, tukawa tumepiga piga story, kama niambia nimekuona ni kama una mawazo, nikamwambia kweli mimi na mawazo. Mawazo gani?
Mimi mawazo yangu mimi wanawake kwanza sitaki katika maisha yangu, na sitaki kusikia mtu yoyote ambaye anaitwa mwanamke. Yaani bora pombe kwangu mimi kuliko mwanamke. Akameshtuka, kwa nini unaongea hivyo? Kwa sababu wanawake, yaani mimi hapa ninavyokuambia hadi unanikuta hapa, kuna mwanamke ambaye alikuwa anamsomesha hadi amemaliza chuo kwa gharama zangu mimi, alafu mimi ni conductor, maisha yangu yale ya kuungaunga, sina mbele sina nyuma. Ila vitendo ambavyo vilivyonifanyia akaniona kwamba mimi sifai. Kwa hiyo hadi hapa nilipo mimi naumia. Akawa ameniambia basi pole, haina shida, achana na vijana watakupotezea muda. Kweli mimi na ule mshangazi tukatokea ni kupendana, tukawa wapenzi. Nikawa nimechukua pale namba, tukawa wapenzi katika kupiga piga story siku hiyo, tukawa tumetoka, tukawa tumeenda kwake, tukawa tumeenda kwake kulala. Tulivyofika ndani kweli, kwa bahati nzuri na mimi nilikuwa nipo vizuri kweli, nikapiga show.
Kamia mechi.
Yani kwenye mechi yani nikasimamia vizuri, yani nikapiga kabisa ni show, yani nikapiga magoli ambayo ni ya kutosha hadi mshangazi kabisa kama nikubali zaidi ya maelezo. Yani kama nikubali zaidi ya maelezo, yani kama nipenda sana.
Nyosha
Yani nilimnyosha, yani ni nguvu hadi mimi mwenyewe nikabaki, yani mimi mwenyewe kwanza nilikuwa najiuliza hizi nguvu ni kwa niaba ya hasira ya kukomoa kitu kilichonitokea ama ni nguvu kabisa za asili za kutoka mwilini mwangu. Kwa hiyo yule mshangazi kweli mimi nilimpelekea moto, yani nilimkaza nikamkanda kweli vizuri. Kweli katika yule mshangazi mimi nikaa nimeingia kwenye mfumo. Sasa mwisho wa siku kitu ambacho kilichopo kinafanyika pale, yule mshangazi akaanza sasa kunilipa
kwa kazi unayoifanya.
kwa kazi, yani ile pale mimi nikaifanya yani kama biashara kwangu, yani ni kama mwanamke ambaye anayejiuza. Ukimtaka unampigia simu bwana njoo, anakuja geto, unafanya kwako, unampa hela yake. Kwa hiyo sasa mimi ndo nikabadili yani mfumo kama hivyo. Kwa hiyo akinihitaji ananipigia simu, anakuwa kama ananinunua mimi kwa niaba nifanya naye mapenzi. Kweli nilikuwa natokea kwa sababu alikuwa ananiambia bwana bao moja nakupa 15,000. Bao moja. Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa najitahidi, nikienda napiga zangu 3, 4, 5, yani hadi 6. Yani najikaza nasimamia hadi bao 6.
Yaani 15,000 15 mara 6.
15,000 hiyo mara 6. Yani tena mimi nilikuwa na yani nakaza. Mwisho wa siku ikawa kama ndo biashara. Siku ambayo nikiona sielewi sina hela, nitapata hela wapi? Mimi nampigia simu, vipi leo nini na nini, yani tukafanya kama biashara. Mwisho wa siku tukaendaenda hivyo, nikaja mimi nikafanyaje, nikafumaniwa. Kumbe ule pale mshangazi alikuwepo, kwa sababu ule mshangazi alikuwepo na pesa kweli, yani pesa pesa kweli. Alafu mimi nilikuwa sijui biashara ambayo anayoifanya pale mshangazi. Ndio mwisho wa siku mimi nikaa nimefumania, kumbe yule mshangazi alikuwepo na bwana wake ambaye ni mwanajeshi,
Eh bwana, mke wa mwanajeshi.
mke wa mwanajeshi. Sasa mwisho wa siku muda ambao mimi nipo ndani, akawa amegonga geti. Sasa akawa ameenda kwenye kamera kuangalia kwamba yeye anayegonga geti kwamba ni nani. Mwisho wa siku akawa amemuona kumbe ni mume wake. Kitu ambacho alichokifanya sasa yeye, zile pale nguo zangu zile akawa amezificha. Alivyozificha zile pale nguo zangu, akawa amenipa nguo zile za kike sasa mimi nivae. Nikavaa baibui ile mikabu, yani nikavaa kama mtoto wa kike. Mdao mimi nilikuwa sina ndevu, hivi sasa nimeshakuwa na ndevu. Yani nilikuwa sina ndevu. Sasa mwisho wa siku pale mume wake akawa amefanyaje? Akawa ameenda akamfungulia, akawa ameingia ndani. Alivyoingia ndani pale akawa amenisalimia, shemeji, habari za saa hizi?
Ndio umevaa nguo za kike.
Muda huo nimevaa nguo za kike, yani nguo za kike kabisa. Yani ukija tu utajua kabisa hapa ni mwanamke, hawezi ukasema.
Aina gani ya nguo?
Ilikuwepo ile mabaibui yale ya Kiislamu, yale mabaibui ya kuvaa hivi, yani unavaa hivi alafu unapiga hivi kabisa, yani mtandio nini safi, yani nimejitandia vizuri.
Umejipiga kabisa nikabu kabisa.
Sasa mwisho wa siku baada ya kunisalimia sasa kwamba mimi nitaitikiaje?
Sauti ya kiume.
Sauti ni ya kiume, sijajua kwamba kuitikia sauti ya kike. Kila kitu ambacho nilichokifanya nikajifanya kwamba yani nimekohoa kwa ndani ndani. Sasa mke wake akawa amemwambia rafiki yangu anaumwa, ndo kaja kunihadisia matatizo yake ambayo uko naye, kwa sababu sauti yenyewe haitoki hata vizuri. Kweli kweli kweli, akawa amekaa pale, tulikuwa tumepiga piga. Sasa kuna maswala ambayo alikuwa ananiuliza mimi kama shemeji, unaumwa nini? Yaani kila nikitaka kujibu sijui kuongea sauti ya kike, sauti ni ya kiume. Kwa hiyo yule pale mke wake ndo akawa amefanyaje, akawa amenisaidia pale kama anamjibia jibia. Sasa mwisho wa siku tukafanyaje, tukahitaji labda ufanyeje kuondoka, basi haina shida. Baada hapo kweli akawa amenipa hela kama shemeji, akawa ananiambia haina shida shemeji, inabidi uende hospitali. Sasa mwisho wa siku baada ya kufika mlangoni, akawa amekuta kuna viatu ambavyo ni vya kiume, yale magabu buti, yale Marekani buti, ndio viatu ambavyo nilikuwa nimevaa siku hiyo. Sasa huyu hapa viatu vyake vipo wapi? Ndio akamekaa na umeza kichwa kwamba viatu vipo wapi. Sasa mwisho wa siku tu ule mwanajeshi akamenistukia. Baada ya kumenistukia akamenivua ile nguo. Baada ya kunivua ile nguo akamenikuta kwamba mimi ni wafanyaje, ni wa kiume. Mwisho wa siku baada hapo mke wake akaanza kulia, akaanza kumuomba msamaha, akaanza kumwambia kwa hiyo ndio kitendo unachonifanyia hivi. Mke wangu umenikosea, yani kaongea maneno, yani kakasirika yule jamaa, kitu ambacho alichokifanya kama tuchukua mimi na mke wake kama tubania ndani.
Akawa amefunga alafu akawa ameondoka. Alivyoondoka kama ndani ya dakika 4 akawa amekuja na masela wanne ambao ni mbavu.
Vitu kweli kweli.
Yaani ni vitu kweli kweli, yani mbavu mbavu kweli. Sasa hapa nilikuwa nimejiuliza sasa kwamba hapa kitakachotokea ni kipi, mimi mwenyewe natetemeka. Sasa mwisho wa siku akawa amesema kwamba inabidi nyote mvue nguo mfanye mapenzi ya hadharani.
Yaani mfanye mlichokuwa mnakifanya.
Mfanye mlichokuwa mnakifanya. Sasa mimi kutokana na yale mazingira, wale mbavu hapo na jamaa na mwanamke, kwa hiyo mimi hata ume wangu mimi haujasimama. Yani hata zile hisia sijanijia kwamba mimi nafanyeje sasa? Naanzaje kufanya mapenzi kama hivi hadharani mbele za watu kama hivi? Yani hata hisia hamna. Kwa tumekaa pale kama lazimisha vua nini, kweli mimi nikavua nikabaki kwenye box, ila yani hata hivyo yani bado mke wake pale yupo nalia, mume wangu nisamee nini. Mwisho wa siku yani kitu ambacho kilichofanyika pale, wale akamefanyaje, akamemtoa mke wake nje. Alivyomtoa mke wake nje, akamenichukua mimi, wale mbavu wale wakamenichukua mimi, wakamenifanyaje, wakamenipeleka kwa nje kule uani pale. Wakaanza kunipiga. Wakanipiga, wakanipiga.
Kipigo.
Yaani walinipiga yani kipigo yani kibaya sana, yani walinipiga, wakanipiga sana. Mwisho wa siku ule mbavu mmoja akamenifuata, akamenivuta, akamenisukuma. Katika kunisukuma mimi nikaa nimeenda kujigonga kwenye kuta. Hadi leo hii hapa hivi mimi nina alama hii hapa ambayo niliyopasuka kabisa, nimepasuka baada ya kunipiga ukutani, nikaa nimepasuka, ni damu zikavuja nyingi sana, nikaa nimedondoka chini, nikaa nimepoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu nikaa nimesikia ni kama kwa mbali amekufa. Hajafa bado tumemuua.
Unasikia sauti zao
Yani nasikia sauti kwa mbali. Mwisho wa siku wenyewe walijua kwamba waliniua. Mwisho wa siku wakamenichukua, sijui wakamnipeleka wapi, yani hadi nakuja kuzinduka nikaa nimejikuta yani nipo porini. Yani nipo porini kabisa kule. Yani tena maeneo ambayo nilikuwa hapo ni maeneo kule Kibiti kule, yani porini ndo nimejikuta nipo kule. Kwa kustuka hivi, yani nimejaa damu, yani kichwa hata siku hiyo yani nilinusurika tu kufa, ni damu nyingi sana. Nikaa nimetoka. Baada hapa nikaa nimesogea maeneo barabarani, nikaa nimekumbana sana mzee fulani kama kule kuna mashamba yake. Baada ya kuniona akawa ameniita nipo kwenye boxer. Tatizo nini? Watu walikuteka majambazi. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikaanza kumhadisia mzee alikuwa ni hivi na hivi, naomba nisaidie mzee. Yeye anakaa wapi? Anakaa Mkuranga. Kule kule alikuwa anakuja tu kwa niaba ya kuangalia shamba zake, vilimo vyake ambavyo kwa anapanda panda kule. Kwa hiyo kama nisaidia uje hospitalini, nikatibiwa, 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 mwisho wa siku nikawa vizuri, nikapata nguvu, nikaanza kuishi na yule mzee pale Mkuranga. Tukawa tumekaa pale, mimi nikaa kama kijana wake, tukawa tumepiga piga pale story, nikamhadisia ilivyokuwa, nikakaa pale yani kitu kama cha mwezi mmoja.
kama kijana wake.
Nikaa nimefanyaje, nikaa nimetoka pale sasa, nikaa nimefanyaje, nikaa nimerudi mjini. Sasa baada ya hapo nikaa nimesema ni mimi kuanzia leo ni wanawake mimi sitaki, yani kwa sababu wanawake ni wanawake ambao wameshanikosti, yani wameshanikosti sana. Nimemsomesha mwanamke kaniboa, mwisho wa siku nikawa na mwanamke kumbe ni mke wa mtu, nimefumaniwa na nimepigwa na nimebaki na alama ambao ni ya maisha. Yani hata wajukuu wajukuu wakiniuliza, babu mbona umeumia, mimi nitasema kwamba nilitembeaga na mwanamke ambaye ni mke wa mtu, ila nilikuwa sijui. Kwa hapo mimi nikaa nimeachana na wanawake, na kuanzia leo hii maisha yangu mimi ni ya pombe, mimi nakunywa tu pombe na wala sitaki masuala ya wanawake. Na hivi sasa mimi ni mtu ambaye nimebezi tu katika sanaa, mimi naimba, nacheza, naigiza na maisha yangu pia naendelea, ila masuala ya wanawake mimi kuanzia leo mimi sitaki kama King Badi, maana yani nimeshanyanyasika sana tena sana.
Yaani mapenzi yamekutesa.
Yani mapenzi mimi amenitesa, kwa hiyo
Ulimpenda mtu akakupiga pigo.
yani nimempenda mtu yani kanipiga pigo
Ukampenda mke wa mtu akakupiga pigo.
tena, akanipiga pigo tena, hilo ndio pigo ambalo ni la maisha hadi kovu ninalo, yani kovu ambalo ni la maisha ngeu ninao, ambao hata kama nikizeka nikiingia ndani ya kaburi kovu bado mimi ninalo katika mwili wangu.
Kwa sasa hivi mpenzi wako ni pombe na sanaa.
Yani mimi hivi sasa mpenzi wangu mimi ni pombe na sanaa, yani ni pombe, naimba, nacheza, naigiza, yani ndio maisha yangu hadi leo hapa. Nisitaki tena mambo ya wanawake na wala sitaki kusikia mwanamke ama nini katika maisha yangu.
Kitokea mwanamke akaja akasema nakupenda bwana King Badi, nataka kuwa na wewe, muoe, mfunge ndoa, mzae na watoto.
Mimi kiukweli hata kama akija mwanamke akiniambia kwamba King Badi nakupenda, nataka unioe tufunge ndoa, kwanza kwangu mimi itakuwa ni vigumu sana. Yani hata kama akisema kwamba nioe, yani mimi nitaoa tu kwa sababu ya hivyo hivyo kulazimishwa, ila pale yani upendo hautakuwepo, yani kiukweli. Yani ama tu mimi nitamwambia yani moyo umeshavunjika, yani umeshakufa gadi, na wala sitaki yani mpenzi, yani mwanamke yote mimi simtaki kabisa.
Moyo umevunjika, kufa ganzi. Kwa haja zako sasa hivi unamalizaje ukijisikia haja kama mwanaume?
Ya mimi kiukweli mimi nikijisikia haja kama mwanaume, yani mimi kitu ambacho ninachofanyaga mimi natumiaga sana pombe, yani pombe kali. Yani pombe kali mimi lazima nitumie. Kwa hiyo ninapokuwa natumia pombe, yani nikisema kwamba ni nikishalewa, yani mimi nikilala, yani nalala mazima. Kwa hiyo mimi masuala ya kutumia pombe nini, yani masuala ya wanawake mimi sitaki. Kwa hiyo mimi ni pombe ndio kitu ambacho ninachotumia. Na tukio hilo Ilikuwa tu mwaka juzi tu hapa ndio hilo tu, mwaka juzi tu hapa ndio iliyotokea hilo tukio.
Bwana, pole sana.
Asante sana ndugu yangu.